Ipo ndani kabisa kwenye binadamu. Kila binadamu anakuwa anatamani, lakini kuna tamaa nyingine ukizizidisha sana inakuwa haramu. Yes, kwa kuna vitu vingine unaweza ukaona vitamani ambapo uwezo wako wewe bado hujafikia. Kwa yaani kiruksa kabisa kwa uwezo ukafanya hicho kitu. Ukikifanya sana hicho kitu unaweza ukashangaa unatumia nguvu nyingi pasipo kwa mwenyewe, kwa hizo nguvu hauna. Ushanifahamu? Lakini kuna muda tu Mungu akiamua kukupa anakupa.
Okay.
Yes.
Sawa. Desturi ya wasanii kuonesha vitu katika muziki, unafikiri inaleta sifa kwenye muziki wetu kwamba yes of course bwana, endorsement zimekuwa kubwa, muziki unalipa, ama kuonesha vitu katika muziki sio sehemu ya kuprove kimuziki kitanzania? Unafikiri kitu gani katika hiko?
Sijaelewa, rudia tena.
Yani kuonesha vitu, let's say magari nini, ma endorsement, mavitu makubwa makubwa kama wanaofanya wasanii kina Wambela, kina P Diddy, kina nani, au unafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo ni sahihi kuvionyesha kwa msanii ili kuprove kwamba yeye amekuwa?
Yeah, ni vizuri pia kwa sababu kuna mashabiki wanahitaji hivyo vitu. Kwa unachokifanya ni kipi uwaonyeshe. Ushanifahamu? Ni vizuri kwa wasanii hao, lakini kwa kikwetu kwetu inawezekana ni vizuri, lakini kuna watu wanaweza wanapenda hivyo vitu, kuna wengine pia hawapendi, sababu kwa kutizama nchi yetu ilivyo na hali ilivyo ya wananchi. Kwa unaweza ukawa unatamani kwa unasema unaonyesha labda unakula, si unafanyaje vitu vizuri unakula, lakini nahisi kuna watu wengine unaweza kushangaa kwa muda huo huo watu wengine hawajala. Hawajala tangia asubuhi, wana njaa. Kuna mwingine anaweza kawa anatamani kuwa na gari kali, unamuonyesha wewe gari kali, unaonyesha gari lako wewe kali, ndio anakushabikia, lakini yeye hana. Kuna wengine wanafurahi, kuna wengine wanachukia, da mwanangu huyu namshabikia, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo inatokea hali kama hiyo. Kwa hiyo ni vizuri na vingine sio vizuri.
Sawa. Hebu kumaliza, hebu tushare moment ipi ya Alikiba mara kwa mara huwaga anakugusia katika maisha yako? And of course kama ni kaka huwaga anakushauri baadhi ya vitu. Of course kishakutana na vitu vingi. Wanasema siku zote simba mzee amekwepa mishale mingi sana. Ali huwaga anakushauri kitu gani mara nyingi ukitoa nje ya muziki kwenye maisha yako binafsi?
Maisha yangu binafsi ananiambia kwa K kuwa na uvumilivu. Hiyo ndio kitu kikubwa sana ananiambia, kuwa na uvumilivu, na haraka haraka mara nyingi huwa haina baraka. Kwa hiyo ukizingatia hayo inawezekana kuwa kuna mafanikio mengi sana yanakuja, lakini ukiyafanyia haraka inawezekana yasije mengi yakaja machache. Yes.
Una believe hiyo kauli na ukweli ndani yake kwa Ali baada ya kusema hivyo?
Yes, naamini hivyo kutokana hata yeye mwenyewe pia alipoanzia historia yake huwa ananiambiaga mara nyingi. Ameanzia 1 2 3 mpaka sasa hivi alipofikia. Na hivyo vitu ndio rahisi labda vizingatia, nidhamu kwa watu, hivyo kila mtu ambao uliokuwa naye umheshimu, usiomjua na unayemjua pia. Yes.
Sawa. Kuna hii story unaweza kuwa unaijua labda. Inasemekana bwana, brother Ali, story tu za chini chini kwamba brother bro kuna wasanii amewakunjia ni baada ya kutoka kwenye record label ya Kings Music. Hizi story unapofikiri ni kweli kama watu wanavyodai kwamba Ali kakunjia wale watoto, yani wale wanavyodai watoto ni kama wasanii wake waliotoka pale? Kwa unapomfahamu Ali anaweza kawa na jealous kweli kama watu wanavyodhani kitaani, na hizo story ziko, labda kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba kuna baadhi baada ya kutoka hapa walipoenda labda wanafikiri sio sehemu sahihi kwa mashabiki wa Kings Music. Unafikiri kweli Ali anaweza kawa na kitu hicho?
Amna hicho kitu. Sana sana nawaombea tu mafanikio yao basi.
Waga naombea kina Chidi na kila fanikio.
Mafanikio yao kabisa, sababu moyo, ujue nikwambie kitu.
Kweli kabisa.
Ukimwombea mwenzio mazuri, wewe unapata mara mbili kidini yetu. Ukimwombea mwenzio mabaya, unayapata mara mbili yake hayo mabaya. Sasa kwa nini umuombee mabaya mwenzio? Ombe tu mazuri afanikiwe. Yes.
Sawa, mimi nimemaliza. Kuna jambo lolote pengine ambalo unafikiri unatamani kuambia watu ambao kila siku wanazidi kumsupport K2ga na wanatamani kumwona K2ga akifika level fulani hivi and of course kufika level mbalimbali? Sorry, kabla sema nimesahau bwana. Hivi kuna story za tuzo. Ushawahi kusikia kwamba watu wananunua tuzo?
Nilikuwa nasikiaga zamani huko kuna tuzo sisi zinanunuliwa hivi na hivi, lakini sina uhakika sababu kwa sijazifuatilia kiundani.
Lakini ulivyokaa na Ali labda alikwambia hizi story kwamba ni za kweli hizi romance ambazo kakako anakuwa anakushauri bwana,
Yeye ananiambiaga nunua tuzo, lakini waga mimi mara kwa mara unaweza ukaniambia afu unaweza ukaniambia kitu nikasema yes, lakini mpaka niamini, maana nione mwenyewe hivi kweli kuna watu wananunua tuzo, lakini naamini hivyo kwa watu wananunua tuzo.
kwamba watu wananunua tuzo.
Hapa Bongo au zote zile hata za nje ambazo tunaziona kubwa kubwa?
Sina uhakika, hata nikwambia hivi leo naweza kusema hata za nje za wapi, lakini sina uhakika kama kweli wananunua, lakini nasikia hivyo.
Wananunua. Na brother Ali alikwambia kabisa.
Aliniambia wananunua, lakini sina uhakika kama wananunua.
Okay.
Si umenielewa?
Na vipi kuhusu viewers pia tunanunua?
Yes.
Maana Ali alishirikishwa kwenye kununua viewers katika ngoma yake ya Jeras alomshirikisha Mayakuni. Kuna labda kuna watu walidai baada ya Ali kupata viewers wengi kwa muda mfupi walifikiri kwamba Ali ananunua viewers. Do you believe kweli alikwambia kuhusu kwamba kununua viewers?
Hapana. Haijawahi kutokea hiyo. Yeye anaamini kitu ambacho anachoamini, anaamini mziki wake. Yeah, anaamini kwa yeye anasema fanya mziki, mziki ndio utakutambulisha wewe. Basi.
Sawa bwana, na hii story ya mwisho kabisa. Hivi ni hizi story kwamba ni kweli Ali jeuli kama watu wanavyodhani bwana? Ali jeuli, kiburi, Ali ana ni mtu fulani hivi wa kujiona eh?
Wanaongea hivyo hawamjui Ali. Ali mtu poa sana. Kabisa. Ani mtu poa mpaka basi, ani mtu poa mpaka mtu poa tena. Yes.
Ila kikukataa amekukataa kweli kweli
Yeah, kuna issue moja ambayo mara nyingi inatembeaga, kitu ambacho hakipendi. Ampendi mtu mnafiki. Kashazungumza mtu mnafiki ampendi na apendi unafiki. Kwa ukiwa mnafiki, nahisi anaweza akakupunguza kabisa.
kabisa, akakufungia tinted hata mkikutana hapo.
Mkikutana mnasalimiana, lakini kwa kashakutoa yani. Salamu msalimie, lakini kashakutoa. Yes.
Sawa basi K2ga, mimi nimaliza maswali yangu. Waambie watu ambao kila siku wanaamini kwamba K2ga tunataka tumuone international, and of course kama K2ga akiingia katika tuzo bwana, tunaweza kubandika sticker zote tukampigia kura. Waambie mashabiki zako ambao wako real kwako K.
E bana, mimi nawaambia kwa sina mengi sana ya kuambia, lakini ninachoamini kwa nimeanza safari na safari yangu itatembea kote. Nitazunguka kote, nitapaa kote, ila naamini kuwa mziki wangu ndio utanifanya kwa niwe huko kote nitaposafiri. Kwa hiyo naamini kuwa na pia nawaahidi kuwa nitafika na mziki ambao huo yuko sehemu ambao wanapotaka nifike, nitafika tu. Dua tu, Mungu akiamua lake hawezi kunili. Yes.
Mimi ningeomba basi tupigie, mimi ningependa ungetupigia ile ngoma yangu mimi ambayo waga nasema kama K2ga hivi kimtindo hivi ametutumia ujanja mwingi sana hivi. Hebu nipigie goma.
Tangu niligoma au nyimbo gani?
Ni ngoma ile ni inaitwaje? Ile siku ya kwanza sijui na nini?
We siku kwanza alipofanya kasema naumia, na siku ya pili akaniambia galo inauma na inachoma, na siku ya tatu alipofanya kasema nasikia raha, jamani anasikia raha, kasema nasikia raha, anaitaka mimi namkatalia, nisipompa jamani ananililia, ananivuta, ananishikilia, analishi mimi nitampatia, njoweni tucheze wote. Ayo.
Bwana K, mimi nashukuru kwa sehemu yako.
Shukrani sana.
Exclusive Bongo.